Shughuli za uchimbaji. Ni kwa nini watu waende kupiga ramli sasa hivi? Kama unavyoona juzi, na juzi tu hapa hata mwezi haujaisha tumekwenda pale, tumekwenda kuzindua mitambo ambayo iliyozinduliwa na Waziri Mkuu. Tumekwenda kushuhudia uzinduzi wa hiyo mitambo, takriban mitambo 20 ya uchorongaji ambayo sasa inakwenda kutupa results ya mwamba, miamba yetu tulionao tunaochimba katika maeneo yetu kwamba kuna dhahabu kiasi gani. Wakati kule nyuma watu walikuwa hawezi kufanya hizo shughuli za kwenda kuchoronga na kuchukua sample kupeleka maabara na kuweza kuelewa kwamba leseni yako au eneo lako la uchimbaji lina dhahabu kiasi gani. Matokeo yake watu walikuwa wanaweza kupata hata hela za ruzuku, alafu anaamua kwenda kwa waganga. Akienda kwa waganga anapigiwa ramli chonganishi, matokeo yake anaambiwa kachukue unyoya wa albino au nenda kabake hata mtoto mdogo ili uweze kupata mali. Kumbe ilikuwa ni vitu ambavyo tulikuwa tunadanganywa. Kwa hiyo leo tunajivunia, lakini ukiacha tu uwezeshwaji huo wa mitambo ya kuchoronga, kuna mambo mengi ambayo mama ametufanyia, ni mambo mengi ambayo ni rafiki na mengine mpaka yamepitiliza. Tumekwenda kuingia kwenye pori la Kigosi, pori la hifadhi limebadilishiwa matumizi na kupewa leseni wachimbaji. Tumepewa leseni nyingi zaidi ya 5,000-6,000, na hiyo ni awamu ya kwanza na ya pili, lakini takriban leseni 10,000 ziko zimetengwa katika lile eneo la Kigosi. Lakini bado kuna maeneo mengi. Ikumbuka wewe mwenyewe ulikuwa shahidi kipindi cha nyuma, wachimbaji walikuwa wakiingia sehemu walikuwa wanafukuzwa kwamba wameingia kwenye eneo la mwekezaji mkubwa, pengine yuko ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini leo hii hakuna mtu aliyefukuzwa. Matokeo yake wakishaingia wanafanyiwa utaratibu na wanamilikishwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kupitia waziri wake mwenye mzamana wa wizara hiyo, msomi mwanasheria Mavunde ametusaidia sana, pamoja na viongozi wengine watangulizi wake na wengine ambao mpaka sasa wanashirikiana naye. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Labda sasa wewe kama mchimbaji mdogo, tunaona kwa uchache kuna mafanikio ambayo umeweza kuyapata. Pengine yule ambaye anatamani naye siku moja awe mchimbaji, lakini angalau naye afike kwa kiwango fulani kutokana na hali ulionayo sasa. Ungekutana naye ungependa kumshauri kitu gani kuhusiana na uchimbaji? Lakini pia na kutoa wito sasa kwa wachimbaji kutokata tamaa pale wanapokuwa wakichimba hawapati chochote. Karibu.
Mimi niseme tu kwamba shughuli za uchimbaji sisi ambao tumekuwemo kwa muda mrefu, huko nyuma tulikuwa na mazingira magumu sana, na kuna watu wengi walituomba, walituuliza, waliomba ushauri kuhusu kuingia kwenye shughuli za uchimbaji. Tulikuwa tunawaeleza kwamba ni shughuli moja ngumu sana, lakini kwa leo uchimbaji tulionao leo ni uchimbaji wa kibiashara ambao huwezi kuwa na mashaka hata kumwambia mtu kwamba bwana njoo tufanye hii biashara. Hata kwenda benki bado benki, hata benki zilikuwa zituamini kabisa kutukopesha fedha. Lakini leo hii benki wao wenyewe wanatukimbilia kwa ajili ya kutukopesha kwa ajili katika shughuli zetu za uchimbaji. Kwa hiyo ni biashara ambayo imekuwa ni biashara rafiki, na mimi nazidi kuipongeza serikali kwa sababu kulikuwa na kodi nyingi. Serikali imeamua kupunguza zile kodi, lakini bado pia kuna kitu cha muhimu sana ambacho kilikatisha tamaa wachimbaji pale walipopata fedha katika mambo ya mahesabu. Wengi tulikuwa tuwezi kutengeneza hesabu, kwa hiyo tulijikuta tunadaiwa fedha nyingi na TRA kwa sababu kulingana na nature ya shughuli yenyewe, sababu huwezi kununua bidhaa ukaenda ukapata risiti katika shughuli zetu za huko machimboni, unanielewa? Tulikuwa hatuwezi kupata document kuzitunza ili kuja kuclaim huku TRA. Kwa hiyo hii tumekaa na wizara, wizara ikatupokea na ikaongea na watu wa Wizara ya Fedha kwa maana ya TRA. Sasa tunalipa 2% pale unapouza dhahabu. Kwa hiyo hatuna sababu tena ya kuja kutengeneza hesabu ili kuja kupambana na TRA. Kwa sasa hivi hilo sisi tumeshalimaliza na tulikubaliana kwa pamoja. Hivyo sasa tuko happy na tunafanya shughuli zetu bila mashaka. Sababu kila mchimbaji alikuwa na kesi na TRA na TRA na TRA TRA. Lakini leo tumekubaliana tunalipa pale tunapouza tu mzigo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kaja akachenjulia kwangu, lakini jina linalokuja kutamkwa huko au ambalo linakaa kwenye kumbukumbu kwamba yameuzwa madini, jina linakuwa la kwangu, kumbe waliochukua mzigo ni watu wengine. Kwa hiyo tukakubaliana pale pale, mtu anapouza auze kwa jina langu, kwa jina la nani, tayari anakata 2% katika ule mzigo aliouza. Kwa hiyo unabaki sasa wewe uko Free, haudaiwi.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.